Hapa ni katika shule ya sekondari Makondeni. Hii Makondeni iko katika kata ya Mahuta, halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Mimi nimefika hapa kuangalia hali ya maendeleo ya wanafunzi kuripoti mashuleni, hususan katika shule hii ambayo iko hapa. Hii ni shule mpya ambayo serikali imejenga kusogeza huduma kwa wananchi. Kata ya Mahuta ilikuwa haina shule, lakini serikali imejenga shule hii ambayo imekamilika kwa maana ya madarasa, vyoo pamoja na maabara zote zimekamilika hapa. Nimefika hapa kuzungumza na mkuu wa shule hii kumsikia anaelezeaje, ikiwa ni shule mpya, yeye ndio shule amepangiwa hapa kuja kusimamia, lakini vile vile hali ya maendeleo kwa wanafunzi ambao wanaripoti hapa kuja kuanza kidato cha kwanza.
Mpaka sasa hizi wanafunzi walioripoti tuna wanafunzi takribani 50. Kitu ambacho bado tuna wanafunzi ambao bado wako majumbani, lakini tunaamini hii yote ni kutokana na kwamba na changamoto za shule mpya, kwamba wazazi kidogo walichelewa kupata join instruction, lakini naamini kabisa kwamba kupitia kikao cha kesho tunataka tuwaruhusu hiyo isiwe kikwazo kwamba wazazi walete wanafunzi, maandalizi mengine yataendelea.
Lakini vile vile tumezungumza na wanafunzi wenyewe, wanazungumziaje na wanamwahidi nini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi huu, kwa sababu tulikuwa tunatoka kata ya Mahuta tunaenda kata ya jirani ya Chikongola kusoma. Pia tunamwahidi Mama Samia kuwa tutasoma kwa bidii na tutawaletea viongozi wengi mbalimbali.
Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea shule nzuri yenye viwango bora, na tunaahidi tunaweza tukaleta viongozi kama yeye wenye moyo kama wake wa kusaidia watoto sisi tuliosome shule yani karibu, ambayo tusome shule iliyo karibu yetu na tusifuate shule, yani tusiende shule ya kata nyingine.
Kwa shule hii hapa napongeza sana kwa sababu bado ipo karibu sana. Na imani kwa wengi sana watatembea kwa magari, labda pikipiki, ni kwa miguu tu. Kwa hiyo nitoe shukrani sana kwa jambo hili kwanza.
Hapa nakutana na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Tandahimba, Baisa Abdalla Baisa. Yeye anaeleza msimamo wa halmashauri juu ya mzazi ambaye atabainika kutompeleka mtoto shule.
Kwa mzazi yote ambaye atashindwa, basi sisi tuna bylaws ambazo halmashauri tutawashtaki. Tutamkamata mzazi ama mlezi, tutamfungulia mashtaka ya kumnyima mtoto haki yake ya msingi ambayo ni elimu.
Kwa hiyo hatuna changamoto ya vyumba vya madarasa hata kwa shule zingine katika halmashauri ya Tandahimba. Wanafunzi wote wa kidato cha kwanza watapata mahala pa kusomea, viti na mahitaji mengine ya kimasomo.